Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumanne Februari 13 mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini taarifa leo inamhusisha afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club, ambapo yeye ameweza kutoa shutuma nzito kwa viongozi wa Young Africans kwa kile ambacho kimeweza kutokea juu ya swala zima la mshambuliaji wa zamani raia kutoka kule DRC Congo, ambaye huyu ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Kama inavyojulikana mitandaoni kumekuwa na sintofahamu, watu wakiweza kuongea hili, lakini wengine wakisema watu wameweza kumtupia majini. Ndio maana Fiston Kalala Mayele kule alipo ndani ya klabu yake mpya ya Pyramid FC hafanyi vizuri kama alivyokuwa hapa nyumbani Tanzania. Taarifa iliyoandikwa na afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club Ahmed Ally, yeye ameweza kusema kwamba mashabiki wa nyuma mwiko, hebu acheni ushamba, mnataka Mayele abaki kwenye timu yenu ili afe maskini. Akaweka alama kuuliza, yani mpaka leo hamjazoea kuwa wachezaji wanakula na kuondoka? Mtaacha lini ulimbukeni kama mnataka mchezaji asiondoke kwenye timu yenu? Kila shabiki azie mtoto wake alafu ampe acheze timu yenu. Acheni utoto, acheni ushamba, acheni fikra potofu, mtabadilika lini? Nyie karne ya 21 hii bado mnaishi kama mpo zama za kale za mawe. Lakini hapa akaweza kumtagi Fiston Kalala Mayele na kusema kwamba pole sana, akamtaji Fiston Kalala Mayele, shida ulicheza timu yenye mashabiki wa shamba wa shamba, ndio maana chuki haziishi. Sisi tunafahamu hii chuki haijaanza kwa mashabiki, imeanza kwa viongozi wao. Wakati wanataka kuondoka walikufanyia mambo mengi ya hovyo, ikiwemo kutuma watu wakuumize ile dili la kuhama lishindikane, lakini Mungu alisimama na wewe. Hichi ndicho ambacho Ahmed Ally ameweza kukiandika mara baada ya kuwepo na rumors ama katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kutoa maoni yake katika peji yake ya Instagram, na ujumbe alioweza kuandika basi uliweza kuzua utata hasa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa mara baada ya andiko hilo la Ahmed Ally, huyu ni anajiita Voice, huyu ni Bin Kazumari ama Jemedari Saidi, yeye ameweza kumsifia Ahmed Ally kwa kile ambacho ameweza kukiandika, na hapa ameweza kusema kwamba nimerudia tena kusoma andiko la meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club ndugu Ahmed Ally kuhusiana na aliyosoma ushamba, aliyosema ushamba mashabiki wa mpira wa Tanzania baada ya malalamiko kutoka kwa mchezaji wa Pyramid FC ya Misri ambaye aliwahi kucheza Young Africans Fiston Kalala Mayele. Nimekubaliana na Ahmed Ally na kuelewa wengi aliyoandika, isipokuwa pale anapotoa shutuma kwamba chuki haikuanza kwa mashabiki, imeanza kwa viongozi, na kwamba wakati anataka kuondoka walimfanyia mambo mengi ya hovyo ikiwemo kutuma watu wamuumize ili dili la kuhama lishindikane, ila Mungu alisimama naye. Lakini hapa Jemedari Saidi akaendelea kuongeza kwa kusema kwamba inawezekana kuna kitu anakijua au kuna ujumbe alitaka kuufikisha, lakini namna alivyofikisha amekosea sana. Unaweza kusema hajaitaja Yanga kwa kuwa umesema nyuma mwiko ambayo ni slogan ya Yanga. Kwa hiyo umeongelea Yanga moja kwa moja. Kwa maana nyingine nimejiuliza viongozi wa Yanga wanataka kumuumiza mchezaji wao bora aliwapa kombe la ligi kuu mara mbili mfululizo, mfungaji bora na mchezaji bora wa msimu uliopita, mchezaji aliyekuwa na mchango mkubwa kuliko yote wakati Yanga ikifika fainali yake ya kwanza vilabu Afrika, ili iweje? Akaweka alama za kuuliza. Lakini Jemedari Said akasema wachezaji wengine wakilijua hili watachukuliaje viongozi wao, lakini jitihada zote wanazofanya kumbe ipo siku ukitaka kuondoka wanaweza kuagiza watu wakuvunje mguu tu. Inawezekana ni katika utani wa Simba na Yanga. Kama ni hivyo basi njia ambayo utani unaelekea sio nzuri. Kama amekosea kibinadamu anapaswa kuomba radhi. Kama ana ushahidi wa shutuma hizi basi anaweza kubaki na msimamo wake ili tuanganizie ama tuaninginize viongozi wa Yanga, tuwahimize, akimaanisha hivyo viongozi wa Yanga kwa kukosa Utu. Lakini kiongozi anayetaka mchezaji auzwe kiasi cha dili. Lakini hapa akasema kiongozi anayetaka mchezaji aumizwe kiasi cha dili la usajili liishe, huyu ni zaidi ya mchawi, manake mchezaji akiumizwa inakuwa mwisho wake wa kucheza, ili hali ana familia inamtegemea na wewe huwezi kumlipa kwa kuwa hachezi huko alikopaswa kwenda, huenda haendi tena. Hii haiwezi kuwa timu ya vijana kutamani kucheza kwa viongozi wenye mawazo ya namna hii, kila akitaka kuondoka mchezaji aumizwe. Lakini akamaliza kwa kusema kwamba Ahmed Ally ni mtaalamu, ni mwanataaluma ya uandishi, sio mbugila mbugila, anajua miko, sheria na taratibu zake. Hii ni kama Jemedari Saidi ameweza, hii imekuja inaonekana kama Jemedari Saidi ameweza kumpongeza kile kwa kuwa Ahmed Ally kuweza kuongea kweli juu ya swala zima la shutuma za Fiston Kalala Mayele na klabu yake ya zamani ya Young Africans. Yapi maoni yako mara baada ya hichi ambacho Jemedari Saidi ameweza kuiandika, lakini pia na yeye mwenyewe afisa habari wa Simba Ahmed Ally, tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi ni Official Moto Msanuaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja la Official Moto Msanuaji, lakini pia tufollow kule Instagram kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.